Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Kwa jina naitwa Maziku Kuandu, ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Better Hope for Child Foundation. Siku ya leo tunazindua project yetu ambayo inaitwa Nivalishe Kampeni, ambayo ipo katika programu ya Mtoto Program. Kama ilivyokuwa lengo la taasisi yetu ni kuweza kuwasaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na yatima. Kwa hiyo siku ya leo tumewaalika wanahabari kwa ajili ya kutufikishia ujumbe wetu kwa jamii ili waweze kufahamu nini dhima nzima ya projekti yetu ambayo inaitwa Nivalishe. Tunashukuru wanahabari kwa kuweza kufika, na taasisi yetu kama nilivyosema, lengo lake kubwa ni kuisaidia jamii kwa kumsaidia mtoto. Kwa hiyo sisi tunaisaidia jamii kwa kumsaidia mtoto. Projekti yetu kama nilivyosema, lengo lake kubwa ni kuweza kuwasaidia hawa watoto, lakini watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na ambao hawana wazazi au watoto ambao wametelekezwa. Lakini pia tumelenga kuwasaidia hawa watoto ambao wapo katika mazingira ya vijijini. Kwa hiyo mtu wa program ataielezea project yetu kwa undani zaidi na kutoa ufafanuzi zaidi, malengo na vitu mbalimbali. Kwa hiyo nitamkaribisha mtu wa program kwa ajili ya kutoa ufafanuzi kuhusiana na project yetu au mradi wetu ambao tunategemea kuanza siku ya leo baada ya uzinduzi.
Kwa majina anaitwa Peter Eles Masoi, ni program manager wa mradi wetu katika taasisi yetu ya Better Hope for Child Foundation. Napenda tena kuchukua nafasi hii kuwakaribisha hapa ndugu zetu wanahabari. Kama alivyotangulia kusema Executive Director wetu, ni kwamba kwa sasa hivi tuna mradi mpya ambao kwa siku ya leo tarehe 17 tumeazimia kuanzisha kampeni ya mradi huu ambao utaenda kwa muda wa miezi miwili. Sasa jukumu langu kama meneja programu hii ni kutoa ufafanuzi na maelezo ya mradi huo utakavyofanya kazi kuanzia siku hii ya leo mpaka pale ambapo utafikia kilele cha kampeni yetu. Kampeni yetu itaenda kwa jina la Nivalishe kampeni, ambayo kwa lengo ni kwenda kuifanya katika mkoa wetu wa Pwani, kwenda kuunga juhudi ambazo zimeanzishwa na mkuu wa wilaya. Kama tunafahamu pale kuna kampeni ya Tokomeza Zero, lakini sisi tunaenda kuifanya kwa namna ya tofauti zaidi. Sisi lengo letu kama ambavyo amesema hapa Executive Director wetu ni kwamba tunaenda kumlenga yule mtoto ambaye anaishi kwenye mazingira magumu, lakini pia watoto yatima. Sasa tumeona ni kundi ambalo pia limetengwa katika jamii yetu, na kwa kutimiza malengo hayo tumeona kuna namna ya kuifanya ili kundi hili liweze kujiamini na liweze kutimiza ndoto zake kupitia elimu, lakini kupitia support ambayo sisi tunaona ina malengo makuu manne. La kwanza kabisa ni kwenda kuongeza ujasiri kwa watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, lakini watoto yatima. Tunaongeza vipi ujasiri? Tunaamini, na kwa sababu tumeshaenda kufanya mradi mara ya kwanza pale Kisarawe, mkoa wa Pwani, tulifanya kampeni ambayo ilikuwa inaitwa Nipe Nivae. Ile kampeni ilitufundisha kitu kimoja kikubwa sana. Watoto wengi wanaacha shule, wengine wanashindwa kwenda shule, sio kwa kukosa tu wazazi au kwa kukosa shule au haipo shule maeneo hayo, ila kwa kukosa kujiamini, kwa kukosa pia mahitaji muhimu. Sasa tumeona watoto ambapo wanakosa mavazi, wanashindwa kupata yale mahitaji muhimu kama vifaa vya kusomea, wamekosa kujiamini na wanashindwa kwenda shuleni. Sasa hiyo ni mojawapo ya lengo kuu la kwenda kuongeza ujasiri katika kundi hili. Lakini pia tunaenda kutoa msaada wa kisaikolojia. Kwa hiyo baada ya kutoa hii support, pia tunategemea kuwapa msaada wa kisaikolojia kwa maana ya kuwafanyia mentorship na training kwa kundi la watoto. Lakini pia hatujaenda kwa watoto peke yake, tumeenda moja kwa moja kwa ile jamii ambao tunaamini ndo mtoto anatoka. Yule mtoto anapotoka kwenye jamii ambayo haimpi support, haifahamu malezi, maana ya malezi, pia tunategemea mtoto huyu atapata wakati mgumu akiwa shuleni na pengine kutokuendelea na masomo yake. Kwa maana hiyo utaangalia kwa mpangilio wetu wa program ni kwamba tunaenda kutoa msaada kwa huyu mtoto, lakini hatumuachi tu kwa msaada, kwa sababu unaweza kumpa nguo lakini hajui thamani ya ile elimu ambayo anaenda kuipata. Ameshaathirika kisaikolojia, anajiona wa hali ya chini. Kwa hiyo tutaenda kufanya mentorship kwa hao watoto na kuwapatia training za kisaikolojia, lakini pia tutaenda kwa jamii na wazazi wao kuwafanyia namna bora ya malezi. Kwa maana mtoto anatakiwa kulelewaje, mtoto anatakiwa kupewa matunzo gani ili aweze kujiamini hasa akiwa pale shuleni. Lakini pia tunataka, lengo kuu pia tunataka tuongeze uwajibikaji kwa jamii, hasa wazazi na walezi wa hili kundi ambalo tunaona limetengwa, liweze kwenda kuwajibika. Wafanyie nini ili wawajibike kwa hili kundi? Kwa sababu kundi hili limekuwa ni tengwa, kwa maana kama ni mtoto yatima au mtoto anaishi kwenye mazingira ya jamii, aidha atakutwa kwenye kituo, na kama hamna kituo basi atakupo ni kwa msamaria mwema ambaye ameamua kujitolea, lakini jamii imemchukulia kama si sehemu yake. Kwa hiyo tumeona kuna namna pia ya kuwakutanisha jamii na kuwapa namna bora ya uwajibikaji hasa kwa kundi hili, na kuliona kama kundi ambalo si tengwa kwenye jamii na kuwafananisha mtoto kama mtoto mwingine ambaye yupo kwenye jamii. Lakini pia tutaenda kufanya mafunzo kwa jamii, walimu na walezi wa hili kundi la watoto kwa kuongeza utambuzi juu ya malezi na ulinzi kwa mtoto ambaye anaishi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo ni sehemu ya malengo yetu, lakini ni sehemu ya yale mambo ambayo tunataka tukayafanye kwenye hii kampeni. Sasa kampeni hii ambayo inaanza leo, inafunguliwa leo na kuanza kesho mpaka tarehe 28 mwezi Machi. Kwa hiyo utaona hapa inakaribia mwezi mzima na wiki mbili. Mpaka tarehe 28 mwezi Machi tutafikia kilele cha kampeni hii, ambayo kampeni hii itaambatana kwenye kutoa elimu ya namna ya malezi, lakini pia tutakuwa tukifanya makusanyo au fundraising kwa maana ya kufikia lengo la kwenda kuisaidia ile jamii. Kwa hivyo vitu ambavyo nimevitaja, kwa mfano ya hayo mafunzo, lakini pia kwa huo msaada wa au support, material support kwenye hilo kundi ambalo tunaamini limejitenga na limetengwa na jamii kwa sababu ya kukosa kujiamini, kwa kukosa vifaa vya kujifunzia, lakini wamekosa mavazi. Kwa hiyo tunaamini tukimvalisha mtoto huyu ataweza kurudi kwenda kushirikiana na wenzake. Kwa hiyo leo tunafungua kampeni hii ambayo itaanza rasmi kesho mpaka tarehe 28 ya mwezi Machi, ikiambatana na fundraising. Tutakuwa tukihamasisha watu, wadau mbalimbali ambao wanawiwa kutuchangia au kutuunga mkono kwenye kulifanya jambo hili. Kwa maana ya tutaendesha kampeni ambayo tutaita Jero Fund. Sasa Jero Fund yenyewe imemlenga Mtanzania wa kila level, kwa maana ya Mtanzania wa hali ya chini, wa kipato cha kati na kipato cha juu. Kwa maana tumeamini wapo Watanzania wana kipato kidogo, lakini wanatamani watoe sadaka yao hasa kwenye makundi haya maalum au makundi yenye uhitaji maalum kama watoto yatima. Kwa hiyo tumeita Jero Fund ili iweze kuwa na ushiriki mpana wa kila kundi la Mtanzania. Kwa maana Jero sisi tumeitafsiri kama 500. Tutaanzisha kampeni ambayo inaitwa 500 Jero Fund ili kila Mtanzania aweze kuchangia kwenye akaunti zetu za taasisi ambazo tutazitoa hapa, lakini pia kwa maana ya ambaye sasa mdau ambaye ameweza kuzidi hapo kwenye hiyo iko kiwango anaweza pia kuongeza. Kwa hiyo tunaenda kwa Mtanzania mmoja mmoja, tunakaribisha wadau mbalimbali, makampuni, Lakini kila mmoja ambaye anaweza kuiwa kuchangia hasa kwenye hiyo kampeni kwa kupitia Jero Fund. Lakini pia cha kuongezea ni kwamba kampeni yetu itakapofika kileleni hii tarehe 28, tutakuwa na majukumu yafuatayo hasa baada ya kutimiza lengo la kufikia kile kiwango ambacho sisi tumekiona na tumekiweka katika plani yetu kwamba kitatimiza hayo malengo ya kufanya training, lakini pia ya kwenda kutoa support kwa ili kundi maalum. Kwa tarehe 28 baada ya kufikia kilele cha kampeni hii, tarehe 29 tutaenda kufanya tunaita field visit. Tutaenda kufika sasa eneo lengwa ambalo eneo lengwa letu ni mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe, na kwenda kulifikia hilo kundi ambalo tumeliadhimia hapa. Kwa hiyo tutakaa pale kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 17 tukitoa hiyo training ya mentorship kwa na namna ya malezi na ulinzi kwa mtoto, kwa jamii, lakini pia kumfanyia mentorship kundi la watoto kama target group yetu, kuhakikisha tunafikisha huu ujumbe kwao na kubadilisha mitazamo yao. Lakini tarehe 17 ambayo ndio kilele, tutafanya ile tunaita tutafanya hiyo material support, kwamba tutakuwa tunagawa sasa kama ni uniform, mabegi na vifaa vya kujifunzia kwa hili kundi la watoto. Kwa hiyo napenda nitoe ufafanuzi mwingine kwa maana ya namna yetu ya kuchangia hasa Jero Fund. Tukisema Jero Fund maana yake ni anachangia pesa, lakini pia tunaenda kwenye lengo la kampeni yetu. Lengo la kampeni yetu ni kuongeza kujiamini kwa hili kundi la mtoto ambaye yupo kwenye mazingira magumu. Na tumetaja viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba mtoto kwa nini hajiamini. It's either amekosa vitu vya kujifunzia, amekosa uniform za kwenda shule. Kwa hiyo tunahamasisha Watanzania, wadau mbalimbali, makampuni waone sasa namna ya kuchangia pia, sio tu ya fedha, lakini pia hata kwenda kwenye vile vitu ambavyo tunaamini sisi tukimpa mtoto, tukienda kulipa lile kundi maalum, hivyo vitu vitamuongezea kujiamini na hari ya kwenda shule katika maeneo hayo itaongezeka.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.